Haya, hebu fikiria wewe umefanya maovu, alafu Mungu anakwambia pumzika motoni nusu siku, miaka 500, alafu kitu chenyewe ulichokiendea raha ya dakika sekunde 5 kinakuweka motoni miaka 500. Hivi kweli inawezekana? Lazima turejee kwa Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba sote tuliyefanya makosa, tunakuomba ya Rabbi msamaha wako. Tunakuomba Mola wetu tujalie sisi na familia zetu, wajalie vijana hawa wanaotaka kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu ufanye ndoa yao iwe ya halali, ndoa unayoikubali wewe, ndoa ambayo utakayosamehe makosa yao. Na hawa vijana ambao hawajaoa, basi Mwenyezi Mungu wajalie mali, wajalie fedha, wajalie uwezo, na wao waingie kwenye ndoa, ili tuje kupata watoto waliotokana na ndoa, watoto wa maadili mema. Hata siku tukifa, tukiingia katika makaburini kwetu, wale watoto wa halali waje kwenye makaburi yetu kutufanyia dua na kutuombea msamaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim. Rabbi lighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati ala hayai minhum wa amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, wajalie vijana hawa lile wanalolikusudia la kheri basi liwe la kheri, na usiwajalie tena vijana hawa kurudi katika maovu akukasirikia wewe. Tunakuomba ya Rabbi kwa mchana huu, mchana ambao hatujui sisi muda wetu ni lini, ni saa ngapi, wewe ndio unayejua. Na mwisho ya Rabbi tunakuomba ujalie nchi yetu iwe na amani na salama, mjalie rais wetu Samia Suluhu na serikali yake na uongozi wake, nchi yetu iwe na amani, ili haya tunayotaka kufanya basi Mwenyezi Mungu uyakubali, na sisi ambaye tuna makosa sote tunaomba msamaha kutoka kwako. Waswalillahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana Sheikh Mazinge kwanza kwa hili, lakini naomba nikaribishe maswali kama kuna mtu mwandishi. Alichofanya hapa katuombea sote, lakini mimi ninaamini kupitia Harmonize vijana wengi watakwenda kuponyeka kwenye dhambi kubwa ya zinaa. Ndio dhambi inayotusumbua.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibu.
Asalamu alaikum Sheikh. Swali langu ni rahisi sana. Wakati unazungumza hapo umezungumza kama Harmonize ni kijana ambaye unamuelewa na akikosea huwa anakuwa mwepesi kuomba msamaha na kukubali kwamba amekosea. Tukatamani kujua labda pengine kuna kitu ambacho aliwahi kukifanya kikawa tofauti kwa jamii, mkamjuza kwamba hapa unakosea. Kama unavyosema hapo tunaongea kwa faida ya vijana wote. So ni kitu gani hicho ambacho alikifanya kwa kukosea, pengine yeye hakujua au watu wengine hawakujua? Kama unavyosema yeye ni ana nguvu ya ushawishi kwa vijana, pengine mlimwambia kimya kimya, lakini kitasaidia wengi. Ni kitu gani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna wakati alikaa kijana akasema mambo yake kuhusu Mungu, kwamba Mungu anaweza kuwa kama, lakini kupitia shekhe wangu Sheikh Kishki akampigia simu akamweleza, na yeye akasema, shekhe, sawa, nimekubali na hilo sintorudia, na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Na kijana na mwanadamu, yani mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayefanya makosa alafu pale pale akakumbuka kosa lake akatubia akajutia pale pale, Mwenyezi Mungu huwa anamsamehe, na hasa ikitegemea huyu mtu lile jambo hatolirudia tena katika maisha yake. Naam.
Mwingine mwenye swali?
Asalamu alaikum Sheikh.
Naam.
Mimi swali langu ni kuhusiana na Harmonize. Jana tulimuona yeye ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye tamasha la sikukuu la mkesha wa sikukuu ya Christmas ambao lilifanyika kwa mchungaji mmoja jina lake nimemsahau, Tony, Pastor Tony. Na hii imekuwa mara kadhaa inatokea kwa Harmonize.
Lakini wengi wamekuwa wakidauti wakimsema kutokana na swala la yeye kujihusisha na imani ya dini nyingine, kwamba tuliwahi kumuona ameenda ameombewa na si mara moja si mara mbili. Wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya na kumsema kutokana na hichi anachokifanya. Labda pengine utudadavulie, kuna chochote anachokosea yeye kwenda imani nyingine kwa ajili ya kuombewa, ikiwa kwa upande wake anaamini Mungu ni mmoja, ni yule yule ambaye Waislamu wanamwamini na yule yule ambaye Wakristo wanamwamini kwa upande wake.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hili swala mimi nilisikia kwamba alifanya hivyo, lakini kuna vijana walimwambia kama amekwenda kule kwa ajili ya dhati kabisa na yeye ni mtoto wa Kiislamu, ile inakuwa haikubaliki. Lakini nafikiri alikwenda labda kwa mapenzi kutokana na yeye na yule mtu alivyokuwa. Na mimi sitaki niingie sana, kwa sababu binadamu yoyote huwa anaathirika. Binadamu yoyote anaathirika, na binadamu wengi huwa hawajui kwamba hili ninalolifanya ni la kheri au vipi. Lakini nafikiri Harmonize anajua, na ndio maana yeye alikwenda kule. Hata wale waliyekuwa pale, niliona ile clips yake, wale wanamsikiliza, yule mchungaji alikuwa amesema leo amekuja mtu maarufu katika kanisa. Kwa hiyo wao walimpokea pale ndani kama mtu maarufu kutokana na jinsi anavyojulikana. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize alivyoenda kule kwamba imani yake yote aliiweka kule, au vipi Mwijaku?
Kabisa.
Sidhani kama imani yake yote aliiweka kule.
Anatengeneza ushirikiano.
Yeye anakwenda kama vile kutengeneza labda ushirikiano. Lakini hata hili vijana waishamwambia na amekubali kwamba basi hatoweza kulifanya tena, isipokuwa sasa nitake niwashauri vijana wangu, kuna jambo unaweza ukalifanya ukajua unatengeneza, kumbe unaharibu. Na kuna jambo unaweza ukalifanya unalifanya bila kutokujua. Na Mungu anasamehe dhambi ya mtu. Sikilizeni vizuri, mtu anasamehe dhambi ya mtu anaifanya bila kujua. Kwa mfano, ukiwa wewe kazi yako kila siku ni wizi tu, na unajua uwizi ni mbaya, Mungu kakataza, dhambi hii huwezi kusamehewa. Dhambi inayosamehewa, Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa, dhambi anayosamehewaja ni ile dhambi anayoifanya mja ambayo yeye anaifanya bila kutarajiwa. Kwa hiyo jambo lililoulizia na yeye ameshaambiwa, na ninafikiri na yeye ameshakubali, na nadhani sasa hivi kwa kuwa tuko naye sasa hivi tutakuwa naye karibu. Haya mambo ni kumwambia tu kwamba hili jambo linafaa na hili jambo halifai. Nafikiri umeelewa dadangu, inshallah.
Ila ameshaambiwa zaidi ya mara moja na amefanya kwa kurudia. Amesharudia, la kwanza alifanya akaambiwa,
La kwanza alifanya wapi si?
alienda akaombewa hiyo ya kwanza, alafu hii ya pili tena ameenda tena kanisa, na alishawahi kwenda mara ya kwanza kabisa kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano na Kajala.
Naam.
Kwa hii ni mara naweza nikasema kama ya pili au ya tatu alirudia.
Basi.